Umemalizika mchezo wetu dhidi ya Geita Gold. Yanga 1 Geita Gold 0, alama 3 tena mfukoni. Kwenye mission alama 14, alama 9 tayari zipo mfukoni. Mchezo unaofuata ama kituo kinachofuata ni dhidi ya Azam FC pale Benjamin Mkapa. Ulikuwaje mchezo wa leo? Kimbinu, ulikuwaje mchezo wa leo? Haujasimama mnara. Yapo mengi ya kuzungumza hapa, uchambuzi wenye utondoti kutoka kwa mwamba Priva Abiudi Shayo. Huu hapa. Vipi?
Mambo ni poa, mambo ni mazuri.
Mambo ni yede.
Yep.
Ulikuwaje mchezo wa leo? Ulikuwaje uwanja wa leo? Lakini pia zilikuwaje tactics za walimu wawili, Miguel Gamondi na mwenzie
Kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza hatukuwa kwenye ile piki yetu ambayo tumeizoea. Tulianza katika tempa ya chini kidogo, tukapanda, tukapanda, tukatengeneza nafasi nyingi za magoli, lakini bado hazikutumika vyema. Tulipata nafasi kadhaa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kuna nafasi alipata pia Pacome Zouzoua, ilipigwa pasi ambayo ilikuwa iwe assist ya 8 msimu huu
Kwasi Atola yao,
kwa Satola. Lakini vile vile kulikuwa kuna mabadiliko kidogo katika eneo la kiungo. Tuliona Dickson Job amecheza kama namba 6, nafikiri kutokana na kuziba pengo lile la Khalid Aucho ambaye hayupo. Kwa mwalimu kuna kitu nafikiri alikuwa anataka kukifanya, kujaribu kuona tactically anaweza kumtumia vipi Dickson Job. Na hata wakati Job anatoka na ifika benchi, niliona makocha walimshangilia, yani kama walioneshwa kuwa na furaha na kile alichokifanya. Na niliona hata kuna muda kocha akamfuata akamshika kichwa. Kwa hiyo inaonekana kuna namna ambavyo ameweza kudeliver kile mwalimu anahitaji kukifanya. Kuna vitu viwili watu wasichanganye. Kuna tactical point of view na technical point of view. Tactical inawezekana Job amecheza vizuri namba 6. Techniques inawezekana kuna zile techniques za holding midfields ambazo hatujaziona kama ambavyo tumezoea kwa mtu kama Khalid Aucho. Kufanya take-ons, kufanya duels, kupress, kufanyaje, kukimbia, kuja kwenye mashimo, kutengeneza nafasi like, I mean, eneo la juu. Tunao hakufanya, alikuwa anafanya low block muda mwingi. Kuna muda alikuwa anamuona kabisa anafanya hivi kama ambavyo amekuwa kwenye mstari backline, lakini all in all kwenye tactic point of view naona alifanikiwa, kwa sababu kipindi cha pili baada ya mabadiliko kufanyika tuliona ni kama Geita walipata space kubwa zaidi katika eneo letu la kushambulia, na walijua kabisa amepungua mtu ambaye ni defensive midfield ambaye alikuwa na defensive attributes.
akiamini yupo kwenye mstari wa backline kama hiyo siku zote.
Kwa hiyo nafikiri pia coach Kitambi amefanya analysis yake vizuri. Hatukuwa kwenye ile sharpness yetu fine, lakini lazima tutoe pia credit kwa kocha Kitambi, naye amejitahidi. Tactical point of view amejitahidi, amecheza kwa nidhamu ya hali ya juu, alikuwa anafanya zone marking kwa kiasi kikubwa, alikuwa na idadi kubwa sana katika eneo lake la ulinzi. Ulikuwa ukija ulikuwa unahitaji uwachokonoe sana ili uweze kupata goli. Hata goli ambayo tumelifunga tukiwa na wachezaji wawili au watatu kwenye box, lakini wao walikuwa kama sita mbele kwa watu wawili, lakini vile vile tukajaribu kuforce kuweza kupata goli. Kwa hiyo kimsingi namuona kocha Kitambi amejitahidi, lakini all in all vile vile nafikiri hatukuwa katika ile sharpness yetu ambayo tulikuwa nayo, either kulingana na namna ambavyo mwalimu alitaka kujaribu tactics nyingine tofauti tofauti kama tulivyoona leo alivyoamua kucheza, lakini cha msingi ni alama tatu. Wakati fulani you need to have these ugly points. Wanasemaga alama zenye sura ngumu ndio alama zinazokupa ubingwa.
Again Aziz Ki anafunga goli lake la 13 bila shaka msimu huu.
What a player, nafikiri one of the best moment katika maisha yake ya Tanzania nafikiri this season, ikiwa tumecheza michezo michache tu pamoja na yao michezo 13, assist 7, Azizi vile vile assist 7, magoli 13. Nafikiri ni moja kati ya msimu bora sana kwa Aziz Ki, na ili msimu huu uzidi kuwa bora. Unajua juzi wakati tunaenda African kana mwambia Azizi, bwana inabidi ufunge magoli mengi. Anambia no, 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 for the team. Yani Azizi anajiamini anayofunga anafunga kwa ajili ya timu, sio kwa ajili yake. Kwa hiyo hajalishi yeye amefunga magoli mangapi. Kwa hiyo nafikiri cha msingi kwa Azizi sio kumwangalia kama mchezaji. Coach Gamondi.
You see now, Coach Gamondi, there, master, master, now Coach Gamondi, 1-0.
What?
No, Gamondi, no coach. I not coach.
Master Gamondi.
Mr. G, OG. Mwalimu amekuwa na masihara.
Tumekuwa tunatania naye mara kwa mara. Kwa hiyo nafikiri cha msingi ni kuiangalia zaidi timu, na nafikiri Azizi anafunga magoli 13, anafunga kwa ajili ya Yanga. Akifunga magoli mawili kwa ajili ya Yanga. Na hata yeye mwenyewe anasema cha kwanza anachokiangalia kwenye akili yangu mimi ni timu kwanza. Haya masuala ya ni magoli mangapi anafunga, yeye haamini kama ni kitu cha kwanza kwake.
Na hata leo ukimwangalia alikuwa anatengeneza nafasi nyingi sana za magoli kuhakikisha wenzie wanaweza kufunga. Kwa hiyo kwake, kwa takwimu ni msimu mzuri sana. Sasa ili huu msimu uwe bora kwa Azizi ni mafanikio, na hata ukimsikiliza yeye mwenyewe anakuambia timu kwanza. Kwa ajili ya timu kwanza, hayo mengine ya takwimu yatakuja. Kwa sababu Azizi anaamini nikiwa mfungaji bora na magoli 25 alafu Yanga hajabeba ubingwa, ina maana gani?
Priva, tumalizie hapa, tuna mchezo wa dabi kwa hizi tactics ambazo zinaonyeshwa na mwalimu Gamondi, lakini pia na benchi lake lote la ufundi.
Master Gamondi.
Master Gamondi amekutania hapa, amekukumbusha. How do you see the derby dhidi ya Azam FC, Mzizima dabi pale kwa Mkapa?
Kila mechi ambayo tunacheza msimu huu kuanzia sasa ni finali. Na hata Gamondi ukimsikiliza anasema mawazo ya timu zinazotufuata sasa hivi ni kuomba sisi tudondeshe alama. Kwa hiyo wanapambana kufa kupona kuhakikisha sisi tunapoteza alama. Na moja ya timu ambazo ziko nyuma yetu ambazo zinafaidika moja kwa moja na sisi kupoteza alama ni Azam. Na mimi niseme katika kipindi cha hivi karibuni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikitupa upinzani mkubwa ni Azam.
Azam FC.
Kwa nini ni Azam? Kwa sababu ni moja kati ya mechi ambazo tumekuwa tukienda 3-2, 2-1, 1-0, 2-1. Yani zimekuwa zikitupa changamoto. Yani Dar es Salaam derby ni Azam dhidi ya Yanga, lakini wanatukuta katika kipindi ambacho kwetu hii ni zaidi ya dabi. Yani tunapambana kuhakikisha kwamba alama tatu, kwa sababu tunajua tukipata hizi alama tatu dhidi ya Azam ndio zinatupa mwangaza mbele zaidi wa kuelekea kule tunakokwenda. Kwa hiyo Azam wanapaswa kujua wao ndio kibao kinachoelekeza sehemu tunayokwenda. Kwa hiyo lazima tukisome hicho kibao vyema. Tukikikosea hiki kibao kinaweza kikatupa mwelekeo ambao sio sahihi kwa sasa hivi. Lakini Azam ndio kibao cha kutuelekeza tunakotaka kwenda. Wao ndo na kibao chetu.
Kila la heri Priva.
Yep, niona muda uko wapi?
Yupo kule anapokea picha, lakini tunamaliza hivyo uchambuzi. Bila shaka umeshiba na kile ambacho umekipata kutoka kwa madini ya Priva Abiud Shao. Mimi ni Alwata na Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV kwa kuwa hapa ndipo ambapo unapata habari njema, ndipo ambapo unapata uchambuzi, ndipo unapata updates za timu yako wakati wote wote wote. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa kuwa ukisubscribe unapata nafasi ya kuwa wa kwanza kupata interviews kali, lakini pia updates za mechi kwa kuwa sisi tunakuwekea pale kila ambacho kinajiri kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi, lakini pia baada ya mechi unaweza kutazama highlights, extended highlights, lakini pia kusikia wachezaji na makocha wamezungumza nini baada ya mechi. Lakini kabla ya mechi tunakuwekea matokeo kuanzia arrival ya timu, lakini pia warm up na reactions za mashabiki kwenye kile ambacho kinajiri siku nzima ya mchezo. Nikutakie utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Alwatan Abdulaziz, najitambulisha tena, mwenzangu ni William Hezron. Kwa heri.